Kama kawa kama dawa, nimerudi tena yule yule Kombo Abel. Yes, sio dawa yenyu. Leo tunakuja tena tunasoma kitu ya maajabu nimepata kwamba Allah aliapa kwa giza na mchana. Yaani hiyo hapa kwa zile vitu ambavyo aliziumba utapa, alafu tena anaapa kwa yule ambaye aliumba. Kwa hivyo yamaanisha Allah yeye si muumbaji. Kama yeye ni muumbaji, mbona yuapa kwa zile vitu ambavyo ameziumba na yule ambaye aliziumba? Kwani yeye hakuumba hizo vitu? Kwani yeye hakuumba dunia, stars na dunia na kila kitu, mpaka wanyama na mume na mke duniani? Hayo yote ambayo aliumba, mbona yuapa kwa hizo vitu na yuapa kwa yule ambaye aliumba? Sasa yule yuapa kwa yule ambaye aliumba ni nani? Kama yeye asema mimi naapa kwa yule ambaye aliumba, hiyo yamaanisha kwamba kuna Mungu mwingine ambaye aliumba hii dunia, heaven na kila kitu. Kwa vile yeye hawezi sema mimi naapa kwa yule ambaye aliumba, angesema mimi naapa kwa mimi ambaye niliumba. Kwa hivyo hivyo ndio atakana Mungu aongee, si aseme naapa kwa yule. Yule amaanisha kuna Mungu basi juu ya Allah. Na huyo ni Mungu gani? Anaweza kuwa ni Yesu, you never know. Wanasikia? Sasa hapa ni bonge la era ya Waislamu, afaa wakae wajiulize. Kuna era nyingi sana kwa Waislamu, kibao sana, kibao. Yaani mie bado nakuja. Hii ni video tunazileta hizo. Mimi naleta kama video fupi fupi njo mandugu zangu Waislamu, marafiki zangu Waislamu waende wachunguze. Si mimi nasema. Si mimi naandika hizi vitabu, tunasoma kwa vitabu za Waislamu. Sasa tumepata hapa kwamba Allah anaapa. Sasa yuapa kwa nani? Kwa Mungu gani? Na yeye ni Mungu. Huyo Mungu wenu Waislamu mbona amechanganyikiwa? Yeye amesahau kama yeye ni Mungu nini? Mbona anasema mimi naapa kwa yule ambaye aliumba? Sasa yule ni nani? Mungu gani yule ambaye yamaanisha? Hebu tuingie kwanza hapa. Hata sitaki kuongea sana. Haya. Hapa kwanza kuna mtu ameuliza swali kama mimi. Sijui kama tunaweza kuzumu hapa, okay, haiwezi. Hapa yasema huyu kijana anaitwa Madadi Isa. Anasema msikieni Allah anavyoapa. Yasema hivyo, msikieni Allah anavyoapa. Suratula Lal Quran 92 1 mpaka 3. Kwa hivyo hiyo ni Qurani 92 1 mpaka 3. Haya, moja inasema naapa kwa usiku ufunikapo kila kitu. Hapo yo hapa, hapo Allah yo hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu. Alafu tunaenda ya pili, na kwa mchana uangazapo, na naapa kwa mchana, na kwa aliyeumba kiume na kike. Sasa hapa Allah ameapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, yani usiku, kwa vile usiku ikuja inafunika dunia nzima mpaka dunia nzima, eh? Na anaapa kwa mchana uangazapo, yani kama leo mchana, saa hii mchana, hii mchana, kumbe hata Allah wenyewe wakisema anaapa. Na anaapa kwa yule ambaye aliumba mke, aliumba kiume na kike. Sasa hiyo maanisha yeye si yeye ambaye aliumba usiku na mchana na kiumbe na kike, kama sisi, kama mimi mwanaume na mke. Kama sisi binadamu ni kiumbe, kuna kiume na kike. Sasa kwa hivyo Allah hakutuumba sisi. Hiyo ni Qur'ani, kaisome nyinyi Waislamu. Hiyo ni Qur'ani 92 1 mpaka sura ya 92 1 mpaka 3. Allah yo hapa. Kwa hivyo yamaanisha zile vitu ambavyo yapia hapa si yeye aliziumba, anapa kwa yule ambaye aliumba kiume na kike. Kwa hivyo si yeye ambaye aliumba kiume na kike, na si yeye aliumba mchana na usiku. Basi aliumba nini? Ambapo hizo vitu ni very important kwa vile hizo kiumbe na kike inatuhusu binadamu. Kwa hivyo yamaanisha hakutuumba si binadamu. Hapa kuna contradiction.
Kwa vile utasema oh, kuna mahali kwa Qur'ani aliumba Adam, aliumba kila kitu. Haya, hapa yasema yeye anaapa kwa yule ambaye aliumba, na huyo ni Allah anaongea. Huyo ni Mungu wa Kiislamu anaongea, si eti ni Muhammad anaapa hapa. Si Mtume Muhammad anaapa hapa. Hapa ni Allah yu hapa bro. Hiyo mazee ni makosa nyingine, yani hiyo yamaanisha kwamba Allah basi ni Allah. Mimi naona Allah ni Muhammad. Nafikiri profeti wenyu huyo mtume wenyu Muhammad anajifanya Mungu hapa. Mungu ataapaje kwa Mungu mwingine bro? Eh? Mungu ataapaje? Si huyo ni Muhammad tu amejifanyia tu religion hapa, brainwash wa Arabu hapa waanze chukiana hapa, waanze kuchukia Wakristo. Sio ni mpango tu ya shetani hapa. Wewe yani waleta, yani angalia hiyo aya yasema tayari, yani Allah yu hapa. Allah taapaje na yeye ni Mungu? Ama wewe nyinyi akili zenyu hapa amuoni kama I make sense? Amuoni kama what I'm asking it making really sense? Mungu ataapaje kwa Mungu mwingine? Na yeye ni Mungu. Mungu amaanisha muumba kila kitu. Hakuna kitu juu ya Mungu. Lakini hapa yeye Mungu wenyu ya hapa kwa Mungu ambaye aliumba kike na kiume. Hiyo yamaanisha si yeye alikiumba. Ama vipi? Tusidanganyane hapa. Hapa ni Qurani 92 1 mpaka 3. Kama mniamini tafuteni kwa Qurani. Si mimi nasema hapa. Si eti ni chuki hapa, tunasoma vitabu zenyu hapa. Qurani 92 1 mpaka 3. Allah yu hapa kwa usiku na mchana, na kwa yule aliyeumba kiume na kike. Mtu yoyote ambaye yu hapa si yeye aliumba. Wanaelewa? Haya, mimi namalizia hapo. Hiyo ilikuwa very fupi. Very short and painful mazee. Hapa ni very painful. Mimi hata sijui kwa nini Waislamu mwabaki Waislamu. Sielewi kabisa. Sielewi kwa nini bado nyinyi mwaenda misikitini. Mungu wenu yo hapa hapa. Mwenda kwa Mungu ambaye yo hapa, kwa Mungu yule ambaye, kwa Mungu ambaye aliumba mambo mengine ambayo si aliumba. Mimi hapa sielewi, mwatuchanganya sasa nyinyi, mwatuchanganya hapa sasa nyinyi Waislamu. Mwatuchanganyisha hapa. Sasa Mungu wenu yo hapa. Bro, njooni hapa kwa Yesu tumalizane haya mambo, mbatizwe kama mnataka maji moto mabatizwe, hakuna neno. Tokeni kwa Mungu ambaye yo hapa kwa mamungu wengine ambao waliumba vitu, kwa mamungu ambao waliumba mke na mume, mume na mke. Tokeni kwa Mungu ambao anaapa kwa vitu ambao aliziumba yeye. Mungu gani wewe hapa kwa vitu, kwa viumbe vile ambavyo ameviumba? Ni mambo ujinga gani huu bana nasikia hapa bro. Tusidanganyane hapa. Nyewe mbona hapa kuna ujinga fulani hapa kuendelea. Hapa kuna brainwash hapa mazee, nakwambia wenzetu Waislamu wame brainwashiwa na wanadanganywa, maybe hawaambiwi huko kwa misikiti zao kwamba Mungu wao anaapa. Mimi naona kwa hizo misikiti wanawaambiwi. Hao mama wamenyamaza tu. Ni mwenda madarasa huko, haya mkasome sijui nini, lakini amwambii oh, nyinyi mwajua nyinyi wanaume pia mweza, kuna hadithi yasema wanaume wanaweza kuwa na mimba, wanaweza pia kufanya ushoga huko kwa Allah. Amwambie hizo, kwa vile mkiambiwa mtawachana na Uislamu. Mtawachana na Uislamu anze kuwa atheist. Ndio hivyo. Hamtaambiwa, mkionyesha mtaonyeshwa basi na Wakristo ambao wanazisoma. Kama mwalimu wenu hawaambii mtaambiwa, usi mind, zinakuja nyingi mpaka utatoka kwa Uislamu. Ndio hivyo sasa. Hapa si ati sisi tunataka tu, sisi hapa si chuki, sisi tunataka tu Waislamu watoke wasiende kwa moto. Wanaelewa? Hii hapa vile nimesoma hapa ni mwenda motoni. Huyo si Mungu huyo. Mungu gani yo hapa kwa Mungu mwingine ambaye aliumba kiume na kike? Huyo Mungu gani? Si aliumba hiyo kiume na kike? Ni mwenda motoni bro, tusidanganyane hapa bana. Hii verse tayari yatuambia tayari Kwamba Mungu wenu si Mungu aliyeliumba. Simple as that. Tumalizie hapa Kombo Abel kama kawa, nitaleta kibao sana. Mwelewa eh? Kombo Abel kama kawa, kama dawa, mimi ndio dawa yenyu. Mimi na mtu aleta vitu vya busara. Mimi wasiletage choke, mimi naleta vitabu ndio vinaongea hapa. Kama vipi? Ndio hivyo.